Kuhusu mabadiliko ya tabia nchi, nimekwisha acha kutabiri, kwa sababu Mungu alinipatia utabiri mpaka 2026.
I've stopped prophesying because God gave me the prophecy up to 2026. So there is a storm coming.
Kwa kuna dhoruba inayokuja, ndio maana mnaandaliwa.
That's why you are being prepared. Only remnants
Ni wale ambao ni mabaki ndio ambao watakaoweza kupona.
will survive. But God has preserved people here
Lakini Mungu amewahifadhi watu hapa kati yenu ili muwe wawe mabaki.
among you to be remnants. In the book of Zechariah 13, we don't have time to go through,
Kitabu cha Zekaria 13, hatuna muda wa kupitia,
verse 8 to 9.
mstari wa 8 hadi wa 9.
Now, remember,
Sasa kumbuka,
there is a great wind of change.
kuna wimbi kubwa la mabadiliko,
Great wind of change
upepo mkubwa wa mabadiliko
that will be coming as a storm
ambao utakokuwa unakuja kama dhoruba
and will take away many people.
na utawaondosha watu wengi sana.
Only remnants
Ni wale mabaki
shall survive.
ndio ambao watakaopona.
Every brokenable things must be broken.
Kila ambacho kinavunjika lazima kivunjike.
Every uprootable things must be uprooted.
Kila kinachong'oleka lazima king'olewe.
Every destroyable things must be destroyed.
Kila kinachoharibika lazima kiharibiwe.
No stone will be left unturned.
Hakuna jiwe litakalobakishwa mahali lipo.
So you must follow closely the direction of the wind
Kwa inabidi ufuatilie kwa karibu mtembeo na mwelekeo wa upepo,
and follow or comply, or else
na ukubaliane nao na ufuate, la sivyo utapeperushwa.
shall be blown out. There's a great movement ever seen in the world.
Kuna mtembeo mkubwa ambao haujawahi kuonekana duniani.
After this
Baada ya hizi
storm, there's a great movement you have never seen here on earth.
dhoruba, kuna mtembeo mkubwa ambao hatujawahi kuona hapa duniani.
In fact, it has started small, small.
Kwa hakika umekwisha anza kidogo kidogo.
So there is a fresh apostolic fire.
Kwa kuna moto fresh wa kitume,
There is a fresh prophetic fire
kuna moto fresh wa kinabii ambao unakuja, moto wa kiinjilisti, moto wa kichungaji, moto wa kiwalimu, moto wa sifa na kuabudu, moto wa maombi na maombezi, upepo fresh na moto fresh ambao wale ambao ni mabaki
that is coming. Evangelical fire, pastoral fire, teaching fire, praise and worshiping fire, intercession fire, a fresh wind and a fresh fire that only the remnants will be walking through with it.
ndio watakao wanapita nao.
I don't know who will qualify to enter that.
Sijui nani ambaye yuko tayari kuingia,
But I know many of you,
lakini najua wengi wenu mko hapa mkiwa mnaandaliwa
you are here being prepared, ready to carry this fresh fire.
tayari kubeba huu moto fresh.
People will oppose you.
Watu watakupinga, watu watakuwa kinyume nawe, mapepo ya kidini yatakupigana na wewe.
People will be against you. Religious demons will fight you. But let me tell you, whoever will go against that wind of change
Lakini naomba nikwambie, yeyote atakayeenda kinyume na upepo huo wa mabadiliko atavunjwa.
will be broken. Don't fear anything.
Usiogope lolote, usiogope nini watu watasema kuhusu wewe.
Don't fear what people say about you. This is a fresh fire from heaven.
Huu ni moto fresh kutoka mbinguni.
And my father is saying, whoever will go against the fire, against that wind of change,
Na babangu anasema yeyote atakayeenda kinyume na huu moto, kinyume na huu upepo wa mabadiliko, naomba nikwambie, watavunjwa,
let me tell you, they will be broken. They will be broken.
watavunjwa.
So go knowing that God has already rekindled that fire in you.
Kwa nenda kujua kwamba Mungu amekwisha chochea moto ndani yako.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So every changeable person will change.
Kwa kila mtu ambaye anabadilika na atabadilika.
Whoever doesn't want to change will be forcefully be changed or broken.
Yote asiyetaka kubadilika atalazimika kubadilishwa au atavunjwa.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
I believe as I'm releasing you today,
Ninaamini ninapoachilia hapa leo, vitu vinaenda kubadilika na vimeanza kubadilika katika jina la Yesu.
things are going to change. And they have started changing in the name of Jesus Christ. One thing I know,
Jambo moja najua,
whoever waits upon the Lord
yeyote anayemngojea Mungu akiwa katika hali ya maombi, akiwa anatunza utakatifu, usafi, uadilifu, imani na ushirika na Roho Mtakatifu, ataweza kupona, atapona, atanusurika.
in prayer, maintaining the holiness, purity, integrity, faith, and fellowship with the Holy Spirit, shall survive. Shall survive. That's why from the very beginning, it has been my song to you.
Ndio maana kuanzia mwanzo imekuwa ni wimbo kwangu wa kwenu.
So I'm asking you PhD people, and Elijah People,
Kwa ninaomba watu wa PhD Na watu wa Elisha,
be ready to receive a fresh fire from heaven.
kuweni tayari kupokea moto fresh kutoka mbinguni.
Hallelujah.
Haleluya.
Be ready to receive today fresh fire
Kuwa tayari, kaa tayari. Kaa tayari kupokea leo moto fresh kutoka mbinguni.
from heaven. What did I say?
Nimesema nini?
I'm saying there is a ministry storm coming.
Nasema kuna dhoruba ya huduma, ya kihuduma.
There is a relationship storm coming.
Kuna dhoruba ya mahusiano inakuja.
There is a business storm coming.
Kuna dhoruba ya biashara inayokuja.
There is marriage storm coming.
Kuna dhoruba ya ndoa inayokuja.
There is a financial storm coming.
Kuna dhoruba ya kifedha inayokuja.
There is economic storm coming.
Kuna dhoruba ya kiuchumi inayokuja.
There is religion storm coming.
Kuna dhoruba ya kidini inayokuja.
There is a power of darkness storm coming.
Kuna dhoruba ya nguvu za giza inayokuja.
There is health storm coming.
Kuna dhoruba ya afya inayokuja.
Who can withstand this unless he has got the fresh fire from heaven?
Nani anaweza kuhimili isipokuwa ana moto fresh kutoka mbinguni?
As I'm talking now, there's a fire, I mean, there's a religious storm even in this country.
Ninapoongea sasa, kuna dhoruba ya kidini hata katika nchi hii.
I'm told
Niliambiwa
a pastor was put on custody.
mchungaji alifungwa, aliwekwa lock up.
Alikuwa anatangaza matangazo ya mkutano.
He was advertising concerning the conference.
Just that. Ni kitu ambacho angeweza akazungumza akaeleweshwa akaelewa.
It's something that he could have
Kama ni fine akalipa fine.
been told or to pay the fine, but they put him in jail.
Lakini sio ndani. Time has come.
Wakati umefika,
You need a fresh fire from heaven to be able to withstand
unahitaji moto fresh kutoka mbinguni ili kuweza kuhimili, kustahimili na kuhimili hizo sheria ambazo ziko kinyume na taifa la Mungu.
such laws that's against the nation of God. Remember, we are nation inside the nation.
Kumbuka, sisi ni taifa ndani ya taifa,
And the laws of God is superior
na sheria za Mungu ni kubwa kuliko sheria za mataifa.
to the laws of the nation. But we are still in the flesh.
Lakini bado tuko katika mwili, tuko mwilini.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
We are being governed by such laws.
Tunaongozwa na sheria na hizo.
Now, if your superiority
Sasa kama mkuu wako, kama ukuu wako, wewe ni mkuu,
is not above the law of the government,
kama ukuu wako hauko juu ya sheria ya serikali, kama nguvu zako haziko juu ya nguvu za taifa,
if your power is not above the powers of the you'll be a victim.
utakuwa ni mwathirika.
You'll be a victim.
Utakuwa ni mwathirika.
That's why the Lord is releasing fresh fire.
Ndio maana Bwana anaachilia moto fresh.
And I can sense and I'm feeling a fresh fire from heaven.
Na ninahisi moto fresh kutoka mbinguni.
I'm sensing now.
Ninauhisi sasa.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Listen to me.
Nisikilizeni.
This fire will keep you.
Huu moto utakutunza.
Before they touch you,
Kabla hawajakugusa,
you know what will happen.
utajua kitakachotokea.
If they plan to come and catch you,
Kama wanapanga kuja kukukamata,
you know what will happen.
unajua nini kitakachotokea.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Can I talk like somebody in the fire?
Je, naweza nikaongea kama mtu ambaye yuko katika ndani ya moto?
Can I talk like somebody in the fire?
Je, naweza nikaongea kama mtu aliye ndani ya moto?
Because I'm in the fire.
Kwa sababu niko ndani ya moto.
This fire is not for somebody.
Huu moto unamsubiri mtu, la sivyo huu moto unaweza ukanila.
Otherwise, this fire may consume me. This is not for mine.
Huu sio wa kwangu,
It's for PhD people.
ni kwa ajili ya watu wa PhD.
Please.
Tafadhali,
This fire is not for me.
huu moto sio kwa ajili yangu.
I've been already in the fire for so long.
Tayari nimekaa ndani ya moto kwa muda mrefu.
It is for somebody PhD.
Ni kwa ajili ya mtu pale PhD.
Am I talking to people?
Naongea na watu.
This fire is not for me.
Huu moto sio kwangu.
Unless somebody say, I connect myself.
Labda kama kuna mtu anasema najiunganisha, nataka nipokee huo moto, huo moto fresh.
I want to receive that fire, that fresh fire. Otherwise, I can see it consuming me now.
La sivyo ninaona unanila.
That fire?
Je, unaweza kupokea huo moto?
Yeah. Please.
Tafadhali.
This is for the remnants.
Huu ni kwa ajili ya watu mabaki.
This is fire for the remnants.
Huu ni moto kwa ajili ya mabaki.
Apostolic fire.
Moto wa kitume.
Am I talking to apostles?
Ninaongea na mitume.
Oh my God, oh my God.
Oh, Mungu wangu.
Oh my God. You are not feeling what I'm feeling.
Hauhisi ninachokihisi.
Am I talking to apostles?
Ninaongea na mitume.
There's apostolic fire coming to you.
Kuna moto wa kitume ambao unakuja kwako.
Please receive it.
Tafadhali mpokee.
Fresh apostolic fire.
Moto fresh wa kitume.
Receive it.
Pokea.
You are a prophet.
Wewe ni nabii.
There's a fresh prophetic fire
Kuna moto fresh wa kinabii unakuja kuja kwako.
coming to you right now. I release unto you by the power of the Holy Spirit.
Ninauachilia kwako kwa nguvu ya Roho Mtakatifu.
Evangelical fire.
Moto wa kiinjilisti.
Oh my God.
Oh, Mungu wangu.
I'm telling you, there's a fresh evangelical fire coming upon you.
Ninawaambia kuna moto fresh wa kiinjilisti unakuja kwako.
There's a pastoral fire coming upon your life.
Kuna moto wa kichungaji unakuja juu ya maisha yako.
Teaching fire.
Moto wa ualimu.
Oh Jesus, I thank you.
Oh Yesu, asante.
There's a fresh praise and worship fire
Kuna moto fresh wa sifa na kuabudu kwa ajili ya watu wa sifa na kuabudu.
for praisers and worshipers. And this is for everybody.
Na huu ni kwa ajili ya kila mtu.
Oh Jesus, I thank you.
Oh Yesu, asante.
There's a fresh intercessory fire.
Ni moto fresh kwa ajili ya watu wa maombi na maombezi.
Can somebody receive that fire?
Je, mtu anaweza akaupokea huo moto?
Holy Spirit of God, by the power granted unto me,
Roho Mtakatifu wa Mungu, kwa nguvu ambayo umeachilia kwangu,
I release that fire.
ninaachilia huo moto
By the grace of the Lord, by your power, Holy Spirit of God.
kwa nguvu, kwa neema ya Mungu, kwa nguvu roho yako Roho Mtakatifu.
Let them receive fresh fire from heaven to sustain them, to sustain them.
Naomba wakapokea moto fresh kutoka mbinguni kuweza kuwawezesha, kuwatunza.
And this is remnant anointing that will be accompanied by fresh fire in the mighty name of Jesus.
Na huu ni upako wa mabaki ambao utakuwa umeambatana na moto fresh katika jina la Yesu Kristo.
Receive remnant anointing, remnant anointing, fresh fire from heaven, fresh fire from heaven, fresh fire from heaven, to sustain you during the storms, to sustain you during the storm, financial storm, ministerial storm, relation storm, financial storm, in the name of Jesus Christ.
Pokea upako wa mabaki, upako wa mabaki, moto fresh kutoka mbinguni, moto fresh kutoka mbinguni, moto fresh kutoka mbinguni kwa ajili ya kukuwezesha katika dhoruba, kuweza kuhimili katika dhoruba, katika dhoruba za kifedha, dhoruba za kihuduma, dhoruba za mahusiano, dhoruba za kifedha, katika jina la Yesu.
My heavenly Father, allow that fresh fire
Baba yangu wa mbinguni, ruhusu moto wa mbinguni fresh
to cover your people.
wafunike watu wako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina kuu la Yesu.
In Jesus' name. In Jesus' name. In the mighty name of Jesus. Receive fresh fire.
Pokea moto fresh kwa ajili ya mabaki ya Mungu.
You are remnants of God. You are remnants of God.
Nyinyi mabaki ya Mungu, pokea moto fresh ili uweze kuweza kukabili dhoruba, uwe juu ya dhoruba kama tai, uwe juu ya dhoruba katika jina la Yesu.
Receive fresh fire to be able to confront the storm, to be above the storm, just like eagle, to be above the storm. In the name of Jesus Christ.
Pokea sasa, nasema pokea sasa moto fresh kutoka mbinguni, moto fresh kutoka mbinguni, moto fresh kutoka mbinguni, moto wa kitume, moto wa kinabii, moto wa kiinjilisti, moto wa kichungaji, moto wa sifa na kuabudu, moto wa maombi na maombezi.
I shall receive it now. Fresh fire from heaven. Fresh fire from heaven. Fresh fire from heaven. Apostolic fire. Prophetic fire. Evangelical fire. Pastoral fire. Fire. Praise and worship fire. Intercessory fire. Receive it now.
Pokea sasa kwa nguvu ya Roho Mtakatifu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina kuu la Yesu.
By the power of the Holy Ghost. In Jesus' name. In Jesus' name. In the mighty name of Jesus. When people see you burning,
Watu wanapokuona unaungua, wataanza kuungua kwa sababu ya moto.
they will start burning, and that fire will spread.
Utaenezwa, utaanza kuungua sasa, anza kuungua sasa, anza kuungua sasa, anza kuungua sasa, ungua, ungua, ungua kwa moto fresh na moto fresh, ungua, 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 ungua.
Start burning now. Start burning now. Start burning now. With the fresh fire. Burn! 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 With the fresh fire. With the fresh fire. Burn! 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 And when people see you burning, will catch fire.
Na watu watakapokuona unaungua, watakamata moto, kamata moto, moto utaenea kila mahali duniani, kila mahali ulimwenguni, kila mahali ulimwenguni, katika jina la Yesu.
And that catch fire will spread all over the world. All over the world. All over the world. In Jesus' name. It's fire everywhere.
Ni moto kila mahali, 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 ambao utakuwezesha kuweza kuhimili dhoruba katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
It's fire everywhere. It's fire everywhere. It is fire everywhere. It is fire everywhere. That will enable you to sustain the storm. In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. In the name of Jesus.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Enter the realm of God,
Ingia katika anga la Mungu,
the realm of the glory of God,
anga la utukufu wa Mungu,
where the eagle cannot go, cannot reach.
ambapo tai hawezi kufika.
You have to be there.
Wewe inabidi ufikie hapo.
You are a peculiar treasure of God.
Wewe ni hazina kubwa ya Mungu ya kipekee.
You are the kingdom of priests.
Wewe ni mfalme na ni kuhani.
You are the kingdom of priests.
Huu ni ufalme wa kikuhani.
You are the holy nation.
Wewe ni taifa takatifu.
There's a wind coming.
Kuna upepo unakuja.
There is a wind coming.
Kuna upepo unakuja.
As I'm talking now, there is a wind coming.
Ninapoongea sasa, kuna upepo unakuja.
Some of you will be teleported
Baadhi yenu mtasafirishwa
to a realm that you have never been.
kuingia katika anga ambalo hujawahi kufikia.
Raise up your hands.
Nyosha mikono yako juu.
There's a wind coming.
Kuna upepo unaokuja.
You'll be teleported somewhere
Utasafirishwa kufika mahali katika anga ambalo hujawahi kuwepo, katika jina la Yesu Kristo.
to a realm that you have never been. In the name of Jesus Christ. God our Father liveth in the secret place.
Mungu Baba yetu anaishi mahali pa siri.
He is your Father.
Yeye ni baba yako, anakupenda.
He loves you. But today, He wants you to enter the realm of His glory
Lakini leo anakutaka uingie katika anga la utukufu wake,
in the secret place, a place that you have never been.
mahali pa siri, mahali ambapo hujawahi kuwepo.
His wind is coming.
Huu upepo unakuja, unakusafirisha
He's teleporting you to where you belong, to where you deserve, where your Father stays.
mahali ambapo unatakiwa uwe, mahali ambapo unastahili kuwepo, mahali ambapo babako anakaa, katika jina la Yesu.
In Jesus' name. My Lord, release that wind now to teleport them in the mighty name of Jesus.
Baba yangu, Bwana wangu, achilia upepo sasa uwasafirishe katika jina la Yesu Kristo.
My Heavenly Father, release that wind to teleport them.
Baba yangu wa mbinguni, achilia upepo uwasafirishe.
Release that whirlwind
Achilia upepo wa kisulisuli uwasafirishe mahali ambapo wanastahili kuwepo, katika anga la watoto wa Mungu, katika anga la ufalme, katika anga la utukufu, anga za nguvu, anga za heshima, anga za utajiri, anga za upako, anga za malaika, anga la watakatifu, katika anga la hazina, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
to teleport them to where they belong, to the realms of the children, to the realms of the kings, to the realms of the glory, to the realms of power, to the realms of honor, to the realms of riches, to the realms of anointing, to the realms of angels, to the realms of saints, to the realms of your treasure. In Jesus' name, in Jesus' name, let that wind come.
Huo upepo na uje uwasafirishe, uwasafirishe, safirisha, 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 katika jina la Yesu.
Teleport them. That wind is coming.
Huo upepo unakuja.
Some of now ascending.
Wengine tayari wamekwisha paa, baadhi yao wameshapaa.
Some of them are ascending.
Paa, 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 paa.
Some of you, you don't know where your father stands.
Baadhi yenu hamjui baba yenu anakaa wapi, na kila siku nasema ni baba yako, lakini haupajui nyumbani, haujui nyumbani kwako ni wapi.
And every day you do say, he's your father. But you don't know home. You don't know home. Today, as I'm talking now, God has said, the wind will to teleport you
Leo ninapoongea sasa, Mungu anasema ameutuma upepo wa kisulisuli kukusafirisha kuwepo nyumbani, upaone nyumbani kwako, katika anga la Mungu, katika anga la Mungu, anga la utukufu, anga la Baba, anga la Yesu, anga la kitume, anga la kinabii, anga la ualimu, anga la kiinjilisti, katika jina la Yesu.
to be at home, to see your home, to realm of God, to the realm of glory, realm of power, realm of teacher, realm of apostolic, prophetic, teaching, evangelism. In Jesus' name.
Your cry for so long.
Ameona kilio chako cha muda mrefu.
My God.
Mungu wangu, Mungu wangu,
My God. My God.
Mungu wangu,
My God.
Mungu wangu, ninawaambia
I'm telling you, there's air, Holy Spirit aircraft here
kuna ndege ya Roho Mtakatifu hapa kukusafirisha kulifikia anga ambalo hujawahi kulifikia.
to teleport you to the realm that you have never been. It's taking place now.
Nachukua nafasi sasa,
It's about to ready to go. It's about to fly.
inakaribia kupaa, inapaa sasa, inapaa sasa, inapaa sasa, inapaa sasa, nasema inapaa sasa.
It is flying now. It's flying now. It's flying now. It's flying now. I say it's flying now. I'm feeling it.
Ninaombea, ninahisi baadhi ya watu wanasafirishwa kwa upepo wa kisulisuli, wengine wanasafirishwa kwa ndege
I'm sensing it. Some people have been teleported by wind Others have been teleported by the aircraft carried off. In Jesus' name.
katika jina la Yesu.
My God.
Mungu wangu,
As I'm talking now, there are people who are meeting angels, talking with angels.
ninapoongea sasa, kuna watu ambao wanakutana na malaika, wanaongea na malaika.
There are people who are now in heaven, seeing the glory of the Lord.
Kuna watu ambao sasa hivi wako mbinguni wanaona utukufu wa Mungu.
Don't ever say you have a father
Usije ukasema una baba akati haumfahamu baba, haujawahi kuwepo nyumbani kwenu.
while you don't know the father. You have never been in your home. You are waiting for the last day for rapture.
Unasubiri siku ya mwisho kwa ajili ya unyakuo.
No, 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 no.
Hapana, kila siku tunanyakuliwa, kila siku tunanyakuliwa.
Every day we are being raptured. Every day we are being raptured. That power to ascend is in us and is with us.
Hiyo nguvu ya kupaa iko ndani yetu na iko pamoja nasi.
Receive it now.
Pokea sasa katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Thank you, Father.
Asante Baba,
Thank you, Lord.
asante Bwana.
All the glory and honor and power
Utukufu wote, heshima na nguvu ninarudisha kwako.
I return unto you. Some people have stuck in heaven.
Baadhi ya watu wamenaswa mbinguni,
Some people have stuck in heaven.
wamenaswa mbinguni.
But that man there,
Nenda kwa yule mtu kule amenasa.
he has stuck in heaven. You think he's here?
Nafikiri yuko hapa, amenasa.
He has stuck in heaven. My God.
Mungu wangu,
Thank you, Jesus.
asante Yesu,
Thank you, Jesus.
asante Yesu.
It is done.
Imekuwa,
It is done.
imekuwa,
You are saying that God is your Father.
imefanyika. Unasema Mungu ni baba yako.
When was your last time to visit him?
Lini ilikuwa mara yako ya mwisho kumtembelea?
Every day, every day you are saying, my Father come.
Kila siku nasema babangu anakuja, babangu njoo.
My Father come. When was your last time you visited your father's house?
Lini ilikuwa mara yako ya mwisho kumtembelea, kutembelea nyumba ya babako?
You don't have to teach lies.
Hatuhitaji kufundisha uongo, wafundishe watu kweli.
Teach the people the truth. People are waiting for rapture.
Watu wanasubiria unyakuo, kila siku wanaombea unyakuo.
Every day praying for rapture. Let me tell you, don't kid yourself.
Naomba niwaambie, usijidanganye.
We are being raptured every day.
Tunanyakuliwa kila siku, tunalala mbinguni, tunaamkia hapa duniani.
We sleep in heaven. We walk up to heaven. A true man from God sleeps in heaven, sleeps in Zion, and you find him in the church in the morning.
Mtu wa kweli kutoka kwa Mungu analala mbinguni, analala Sayuni, na unamkuta asubuhi hekaluni.
So we are being teleported every day.
Kwa tunasafirishwa kila siku, tunapaishwa kila siku.
We are being ascended every day. That power of ascendancy is in us.
Hiyo nguvu ya kupaa iko ndani yetu.
That's why we are buried together with Jesus.
Ndio maana
We are raised up together with Jesus.
tulizikwa pamoja na Yesu na kufufuliwa pamoja na Yesu,
And we are sitting in heaven together.
na tumeketishwa pamoja na Yesu mbinguni, tumeketishwa pamoja naye.
We are seated together with him. What made us to ascend to heaven?
Nini kilichotufanya tupae?
The power to ascend.
Ni nguvu ya kupaa, na nguvu ya kupaa ndicho ambacho tunaita unyakuo.
And the power of ascendancy is what we are calling rapture. We are being raptured every day.
Tunanyakuliwa kila siku.
The fresh fire will enable you every time to ascend to the Father.
Kwa hiyo moto fresh utakuwezesha kila saa, kila wakati kupaa kwa baba yako.
It is unbecoming. It is unbecoming.
Haiko vizuri,
Sijui kama ni Kiswahili kizuri. Every day you are telling your father,
haipendezi, haipendezi kila siku naambia baba yako, njoo nitembelee.
come and visit me. When are you going to visit your father?
Lini utaenda kumtembelea baba yako?
I wish I had my biological father.
Natamani ningekuwa na baba yangu mzazi.
Angepata tabu sana.
He would have gotten
Ningemtembelea mpaka apone kabisa.
I would have visited him until he got tired of me.
Angeniambia, mwanangu, unafanya saa ngapi kazi?
And he would have told me, when, what is the time, what time you are working?
Nilikosa sana upendo wa baba yangu.
I missed a lot the love of my father.
I wish he could be living.
Natamani angekuwa anaishi.
So I'm just provoking you.
Kwa mimi nakuchokoza.
This is the power that you have.
Hiyo ndio nguvu ambayo ulionayo.
How many, as I was praying, they were caught in heaven?
Wangapi wenu nilipokuwa naomba walikamatwa mbinguni?
How many, as I was praying, they found themselves going up?
Wangapi wenu nilipokuwa naomba hapa walijihisi wanapaa, wanaenda juu?
How many, as I was praying, they met angels, they are talking with them?
Wangapi wenu wakati ninaomba hapa walikutana malaika ukawa unaongea nao?
Am I talking to people?
Naongea na watu, ninawauliza
I'm asking you. How many of you?
wangapi wenu?
Can I just hear you?
Nataka tu niwasikilize hapa.
This is graduation.
Hii ni mahali mahafali.
Katika graduation mnapenda kusikiliza muziki
In mahafali, in graduation you love to listen to the music and drink soda.
na kunywa soda. Sasa leo tunapata buffet.
Today unapata buffet.
Leo tunapata buffet. Kwa kuna mtu anaona malaika, kuna mwingine anaona utukufu, kuna mwingine ana yaani assortment. Tell me, mama
Mambo tofauti tofauti. Niambie mama.
or brother.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati unaomba uliposema kuna upepo unakuja utatuchukua kutupeleka kwenye level za juu, nilijisikia kwamba ninapaa, kwa sababu nilisikia kama upepo kweli, alafu lakini ule upepo ulikuwa ni upepo wenye harufu fulani nzuri sana ambayo sijawahi kuisikia, lakini ni nzuri, ulikuwa unakuja. Sasa nikaona najiona ninapaa. Kwa hiyo ndicho nilichokiona, kwamba nilikuwa nasikia upepo unakuja kweli, alafu nikawa najiona mwepesi kama ninahama kweli.
Kwa tumekatisha mimi hujafika safari ya huko, uko na kwenda.
Huko sikufika, lakini nilikuwa nina.
Okay. Tell me, madam.
Asante, karibu mama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mimi namshukuru Mungu, wakati unaomba mtumishi wa Mungu, wakati unasema tunapaa, sikuwa naelewa tunapaa. Cha ajabu nimejikuta kama napata tetemeko fulani, alafu ghafla kama sielewi, ghafla naona ni kama nimezoewa tu, alafu nikasikia sauti inasema, lete hoja zako zenyewe.
Wow. Sasa hampigi makofi kwa sababu nimetakiwa kutumia main stage. Ningetaka niambie mimi leta hoja zako. Sasa mwambie tu hoja zake mwenyewe. Jamani, na mimi hoja zangu. Sasa kwa nini usafiri? Ndege imekuja ukutaka kupanda. My daughter.
Karibu binti.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Jina lako nani?
Kwa majina naitwa Elizabeth Michael, ni mtumishi wa Mama Pendo wa Yesu.
Wow. Okay.
Mimi ulipoanza kumwambia Bwana, uliposema upepo unakuja, sasa nikajiuliza huo upepo utanichukuaje? Na mwanzo niliona watu wanachukuliwa na moto, lakini sikuona ule upepo, ila baadaye niliona tu malaika wawili wamenishika wananipandisha juu.
Aha. Wow.
Amen.
Mpaka makofi. Nataka nikatishe kwa sababu ya muda. Who else?
Mwingine?
Okay, brother.
Kuna mama pembeni pale.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa jina naitwa Prince Isaac Kalage na mimi nilikuwa mwanafunzi mmoja wa PhD miaka iliyopita. Mimi napenda kushuhudia kwa baba alivyosema kwa habari ya upepo. Wakati baba anatamka hapa, kwanza nilipokuwa nimekaa, ulikuwa unakuja tu kama ile maji, yani unajua maji yanavyokuwa kwenye bomba yanakuwa kidogo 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 kidogo. Sasa ukawa unakuja kama mdogo mdogo hivi. Sasa ninapozidi kuomba zaidi, ule unakuwa unakuja mkubwa sana. Unaweza kunichota hapa, Lakini nilipoangalia upepo akaniambia usiniangalie, upepo unaniambia usiniangalie. Lakini nikiondoa upepo unabadilika rangi sasa. Kwa hiyo ukanichukua upepo tukaenda mpaka katikati sasa. Kufika katikati ukaniambiaje, usilie kwa habari ya kikombe hiki, utakinywea tu. Sasa nikasema nitakinywea, nikasema usilie, mimi nitakusaidia kukinywea hiki kikombe. Basi ikabidi hapo nikatulia sasa, nikauangalia tu upepo jinsi umenituliza sasa, katikati nimetulia sasa. Sasa nikaanza kulia sasa. Nikaanza machozi yakaanza kanitoka. Akamwambia basi wewe tulia tu, mimi hapa nipo pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. The last person here.
Wa mwisho mwanaume.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walipokuwa wanaombea wamesema kwamba kuna moto mkubwa. Nimesikia moto umeanza miguuni mpaka sasa hivi bado nausikia
Moto.
moto. Pia nilipokuwa naombea kwamba watu watachukuliwa, nimejiona niko kwenye ndege kubwa ya watu kama 1200 tumefunga mkanda nimekaa.
Ndege watu wangapi? 1200. Ehe.
Nimekaa katikati yao nimefunga mikanda. Sasa kabla hatujashuka ndio ukawa umesema amina, nikaja.
Ehe. Oh jamani. Na hapo hatufiki 1200 sasa da. Kuna na wengine hapo walikuwepo au alikaa peke yake huko. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Now, this graduation
Haya mahafali
is life from heaven.
ni live kutoka mbinguni.
Unaona akili za watu zinafanyia kazi. Sasa utapaaje?
How will we ascend?
Akili inakuja.
Your carnal mind.
Aha. Na Mungu anasema sasa huko kwenye akili, ngoja nikuoneshe.
And the Lord is telling you that let me show you.
Hii si kwa uwezo wako, bali kwa uwezo wangu.
It is not by your power, but it is my power. By my power. Yes.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Si kwa uwezo wako,
Not by your might, but it is by his might.
How many of you
Wangapi wenu
are getting this picture
mnapata picha halisi
that heaven is in our midst?
kwamba mbingu ziko hapa tulipo katikati yetu,
And everything that is being done here
na kitu chochote kinachofanyika hapa
is mandated by heaven.
kinaamuriwa na mbingu?
This is how church
Hivi ndivyo ambavyo kanisa linapaswa kuenenda.
is supposed to operate. The people want to see the reality.
Watu wanataka kuona uhalisia.
There's someone there behind.
Kuna mtu kule nyuma,
His name is Kimei Apostle.
jina lake ni Apostle Kimei.
I don't know why he's there.
Sijui kwa nini umekaa huko ulipo.
Can I ask the angel of God those chairs to fall upon you?
Je, ni waombe malaika wa Mungu waamuru viti vikuangukie hapo ulipo?
Come forward before it happens.
Njoo mbele kabla haijatokea.
Oh, God. He was hiding himself
Alikuwa anajificha
in the chairs, under the chairs.
akae kwenye kiti pale.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Just sit.
Kaa
Be careful.
kwa makini,
Because there is angel here.
kwa sababu kuna malaika hapa.
Umeshakaa? Kaa vizuri kabisa. Egemea kiti kabisa. Yaani kaa kama mfalme. Yaani egemea tu kama mfalme. Kaa tu kama mfalme. Kuna mtu anaamini kwamba malaika wa Mungu yuko hapo kwenye kiti?
Do you believe that there is an angel there where he is?
Apostle was hiding himself.
Mtume alikuwa anajificha kule, lakini Mungu amemuona.
But God has seen him. You cannot hide also.
Hauwezi kujificha.
Atakufunua tu huko ulipo.
He will remove you from wherever you are.
Kuna mtumishi mwingine wa Mungu anajificha jificha huko.
There is another servant of God who is hiding.
Hebu namtuma malaika kupiga hapo kwenye bega lako. Pa!
I Send an angel to hit on your shoulder.
Sitaki ujulikane julikane ufanye umejificha jificha huko.
You don't want to be known. You're hiding yourself.
Malaika akupige kofi hapo kwenye bega pa.
The angel of God will come and hit you on your shoulder to remove you from where you are.
Akutoe huko uliko. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
1, 2, 3, 4, 5, 6,
Napitisha hukumu sasa.
7. I pass the judgment.
Haya. Asije akakuachia kovu kama alimwachia Yakobo.
That he may not leave a wound as for Jacob.
Alafu naambia watoto msiwe nakula nyama kipapatio cha kuku. Kwa sababu malaika
Because the angel,
alinipiga kipapatio changu.
he hit me on my side, on this side.
Bado umejificha. Okay.
So,
You are an eagle.
wewe ni tai.
You are an eagle.
Wewe ni tai.
Only eagle servants
Ni wale ambao ni watumishi ambao ni kama tai ambao watakuweza kustahimili.
will survive. But those who are like ants,
Lakini wale kama sisimizi,
the storm
dhoruba ikija itawaondosha.
will carry them away. The storm will blow them away.
Dhoruba itawapeperusha.
But eagle has the power to challenge the storm challenges.
Lakini tai ana nguvu ya kukabiliana na changamoto za dhoruba.
So the Lord, what you receive is the anointing, the same as that of eagle,
Kwa hiyo Bwana, kile ambacho umepokea ni upako ule sawa na ule wa tai,
greater than the power of the storm.
mkubwa kuliko ule nguvu ya dhoruba.
Storm will swallow the sparrow pastors,
Dhoruba itawameza wachungaji ambao ni mashomoro,
apostles, prophets.
mitume, manabii.
But those who are eagle,
Lakini wale ambao ni kama tai watafurahia na kuenjoy, kwa sababu tai anaketi juu ya dhoruba.
they will rejoice and they will enjoy. Because eagle rests upon the storm. Let storm come.
Iache dhoruba ije, ni faida kwake.
It's advantage to him. Let there be a storm of any kind.
Ije dhoruba aina yoyote,
Eagle rests upon the storm.
tai yeye anaketi juu ya dhoruba.
And actually, when the storm comes, it's an opportunity to go higher,
Na kwa hakika dhoruba ikija ni fursa yake ya kwenda juu, kupaa juu sana.
to fly higher. When you are talking about financial storm, when people say there's no money circulation,
Tunapoongelea dhoruba ya kifedha, wengine wanaposema kwamba hakuna mzunguko wa fedha, tai
eagle has got money and given to give.
ana pesa hata za kutoa kwa wengine.
Storm is an opportunity to go far.
Dhoruba ni fursa kwenda mbali.
Let me tell you, an eagle can fly from Tanzania
Naomba niwaambie, tai anaweza kupaa kutoka Tanzania kwenda Marekani
to USA without using his wings.
pasipo kutumia mbawa zake.
He will be carried by the storm.
Atapelekwa na atabebwa na dhoruba bure bure.
Free. Free. If they are saying, Adam now is dead, Adam is not finished, you're saying, let storm come.
Kama wanasema Adamu amekufa, Adamu amekwisha, unasema acha dhoruba ije.
Yes, I'll go for free to America.
Ndio, nitaenda bure Marekani, nitaenda bure Ulaya, kwa sababu ya dhoruba.
I'll go for free to Europe. Because the storms transports.
Kwa sababu dhoruba inasafirisha, ni usafiri wa bure kwa tai,
It's a free transport to an eagle for him or her to go afar.
kwa ajili ya yeye kuweza kufika mbali.
Let me tell you, what you have received today is anointed to send you afar.
Naomba niwaambie, mnachokipokea leo ni upako kuwapeleka mbali.
Your ministry will never be local.
Huduma yako haitabaki kuwa ya kawaida, itakuwa ya ulimwengu,
It will be global. Because the eye of the eagle sees 360 degrees.
kwa sababu jicho la tai linaona katika nyuzi 360.
So this is the anointing that will affect
Kwa ni upako ambao utaathiri kwa chanya na hasi
positively and negatively the global.
katika ulimwengu mzima.
Negatively
Hasi utaathiri hasi kwa wale ambao wako kinyume.
to those who are against. So when the storm comes, it's an opportunity to explore more.
Kwa hiyo dhoruba ikija ni fursa ya kuweza kuvumbua zaidi.
You have come to this place, you have learned a lot, you have got a lot of knowledge.
Mmekuja mahali hapa, mmejifunza mengi, mmepata maarifa mengi.
Now you feel like there's something that you are digging, you want to know more about God.
Sasa kuna kitu ambacho unakichimba, unataka kujua zaidi.
God has given you eyes to explore more.
Mungu amekupa macho ya kuweza kuvumbua vitu zaidi.
Go and explore more.
Nenda na ukavumbue vitu vingi zaidi.
When the storm comes, it's an opportunity
Dhoruba inapokuja ni
Principalities.
Kwenda katika anga za juu zaidi ya mamlaka na wafalme.
Now, remember, our battle is against the powers of darkness.
Sasa kumbuka, vita vyetu ni kinyume ya nguvu za giza.
So this power of eagle transports you to be a higher than the powers of darkness.
Kwa hiyo nguvu ya tai inakusafirisha uwe juu ya nguvu ya giza, nguvu za giza.
So your battle, you are not fighting from down here, but you are fighting from above.
Kwa hiyo vita vyako haupigani kutoka chini, lakini unapigana kutoka juu, mahali ambapo mapepo, mahali ambapo shetani, mahali ambapo wachawi, mahali ambapo uchawi hawezi kufika.
Where a demon, where a devil, where a witch doctor, where witchcraft, they cannot reach. Are you hearing me?
Jamani, sikia,
Let me tell you, if you are a sparrow,
kama wewe ni shomoro,
you are a food for storms.
wewe ni chakula kwa ajili ya dhoruba.
Wachawi watakutafuna
The witches will eat you.
na wote unaojua watakutafuna.
And all that which you know, they'll swallow you.
But if you are an eagle,
But kama wewe ni tai,
the witch cannot touch you, cannot reach you, because you are above the principality.
mchawi hawezi kukugusa, hawezi kukufikia, kwa sababu uko juu ya falme.
That's why our battle, we are not fighting on the ground.
Ndio maana vita vyetu hatupigani hapa, tunapigana kutoka juu.
We are fighting from above. I do read something in the book of Joshua.
Nilikuwa nasoma kitu katika kitabu cha Yoshua, nakumbuka story vizuri, ambapo Mungu mwenyewe
I do remember the story very well, where God himself took the heavy ice stone from above.
alikuwa anachukua mawe ya theluji, mawe makubwa ya theluji, anabonda maadui.
Mawe makubwa ya theluji, pounding the enemies. Joshua was fighting this way.
Yoshua alikuwa anapigana upande huu, Mungu anapigana upande ule, anabonda.
God is fighting that way. Pounding them. God himself stoning the enemies from above.
Mungu mwenyewe anawapiga mawe maadui kutoka juu.
That's eagle anointing.
Huo ndio upako wa tai
That attracts God to enter the battle, to fight for you.
ambao unamvutia Mungu kuingia katika vita yako na kupigana na kwa ajili yako.
Are you hearing me?
Jamani, sikia,
For when the storm comes, it's an opportunity to get rest.
kwa maana dhoruba ikija ni fursa ya kupumzika.
Upepo ukija mkali,
When a big wind comes,
eagle
tai
anatandaza mabawa yake hivi,
stretches its wings.
anakwenda. Wewe utafikiri yuko anafanya hivi,
You may think it's flapping its wings.
ule upepo unampeleka anakotaka
That wind takes it wherever it wants to reach, and it reaches wherever it wants it to reach, at the time it wants to reach, without any cost.
na anafika anakotaka kwa wakati anaotaka bila gharama. May my God do the same to you
Naomba Mungu wangu afanye hivyo hivyo kwenu katika jina la Yesu.
in the name of Jesus. Hallelujah.
Hallelujah.
So I believe people PhD working on this anointing,
Kwa naamini watu wa PhD wanafanya kazi katika upako huu.
you will be working God without stress, without toiling.
Mtakuwa mnafanya kazi, mnafanya kazi ya Mungu pasipo stress wala taabu.
Go and become an eagle of God.
Nendeni mkafanye kuwa tai wa Mungu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Come storm, come floods,
Ije dhoruba, yaje mafuriko, yaje maafa ya tabia nchi, yaje mabadiliko ya tabia nchi,
come natural disaster, come climatic change, come international embargo.
yaje vizuizi vya kimataifa.
Eagle is not bound to any of that.
Tai hafungwi na hafungamani na hivyo vitu.
Tuwekee vikwazo vya kimataifa, eagle ataishi.
Tai ataishi. Yes.
Sparrow atakufa.
Shomoro atakufa.
It's up to you to opt.
Ni juu yako sasa kuchagua.
Are you an eagle or you sparrow?
Je, wewe ni tai ama shomoro?
Do you want to become sparrow or eagle?
Unataka kufanyika tai ama shomoro?
This is my prayer to you.
Hili ni ombi langu kwenu.
The distance is not a barrier.
Umbali sio kizuizi.
That you see me or you don't see me
Ya kwamba unaniona ama hunioni
cannot be a reason as to why you cannot receive.
sio sababu kwa nini kwamba wewe haupokei.
The word has been spoken.
Neno limekwisha neno.
You have heard it.
Umelisikia?
Hopefully, you are now an eagle.
Natumaini wewe sasa ni tai.
As I'm talking now, things have changed already.
Ninapoongea sasa, vitu vimekwisha badilika tayari.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Some have flied here.
Wengine mmepaa,
Some have been teleported by the wind of God.
wengine mmesafirishwa na upepo wa Mungu.
And if we could continue more, and if we had time,
Na kama tungeendelea, kama tungekuwa na muda,
more things could be revealed.
mambo mengine zaidi yangefunuliwa.
So you are God's general.
Kwa nyinyi ni majenerali wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
You are God's general.
Nyinyi ni majenerali wa Mungu.
All
Vita vyote vimepiganwa kwa ajili yako tayari.
have been fought already for you. The victory is yours.
Ushindi ni wako.
What did I say?
Nimesema nini?
The grace of God is sufficient for you.
Neema ya Mungu inakutosha.
I have talked a lot.
Nimeongea mengi,
Na mimi napenda kuupiga mwingi katika Bwana. Only that I'm limited with time.
ni vile tu kwamba nimefungamana na muda.
I had a lot to speak.
Nilikuwa na mengi ya kunena,
But just receive what I've said.
lakini wewe pokea kile ambacho nimekisema,
Go and work upon it.
nenda kalifanyie kazi.
What I know, God has shifted you.
Ninachokijua, Mungu amekwisha kuhamisha.
You are not understanding.
Hawaelewi.
God has already
Mungu amekwisha kuhamisha.
shifted you. You are not the same man.
Wewe sio mtu yule yule.
In fact, you are a dangerous person ever under the sun.
Kwa hakika wewe ni mtu hatari sana chini ya jua.
Am I talking to people here?
Je, ninaongea na watu hapa?
Say thank you, Jesus.
Sema asante Yesu.
Again,
Sema tena.
there's power in thanking God.
Kuna nguvu katika kumshukuru Mungu.
There's power. Thank you.
Sema asante Yesu.
Again,
Tena.
again,
Tena.
again.
Tena.
Say from your heart.
Tena. Sema kutoka moyoni mwako.
Say thank you, Jesus.
Sema asante Yesu.
Mara ya pili,
Asante Yesu.
sema kutoka rohoni kabisa mara tatu,
Asante Yesu.
mara nne kama unamuona unavyomwambia,
Asante Yesu.
mara tano kwa neema,
Asante Yesu.
mara sita na kuelekea kukamilisha,
Asante Yesu.
mara saba kwa uthibitisho na kukamilisha.
Asante Yesu.
Nyamaza kidogo. Je, Mungu anasema?
Can God speak?
Je, kusema asante anasemaga ndio asante?
When you tell him thank you, does he reply back?
Kama una mahusiano mazuri na Mungu,
If you have a good relationship with God,
nakupa sekunde 2 ya kunyamaza kimya.
I give you 2 seconds to be silent.
Kama huwa anaitika unaposema asante,
If he responds when you say thank you, another day you will understand.
siku nyingine utaelewa. Hutaacha kumshukuru Mungu.
You will not stop thanking God.
Huwa anajibu, huwa anaitika.
He answers. He responds.
Dakika sekunde 1.5 mbili.
Just 1 second.
Can my God respond?
Je, Mungu anaweza kujibu?
Thank you, Father.
Asante Baba.
Kama asante inatoka moyoni
If the thank you comes from the heart
na ni genuine.
na ni halisi.
Many of you have not heard the voice of the Father.
Wengine hamjasikia sauti ya Baba.
My Heavenly Father, we have said thank you from the floor of our heart.
Babangu mbinguni, tumesema asante kutoka katika sakafu za mioyo yetu, tunamaanisha katika jina la Yesu.
We mean it. In Jesus' name. Sasa ataitika akiwa kwenye ngazi ya kifalme, mimi sijui. Ataitika akiwa kwenye ngazi ya kifalme, mimi sijui.
Will he respond in his position as a king, as the Lord of hosts?
Akiwa Bwana wa vita, mimi sijui.
I don't know.
Lakini naona kuna mtu anajibiwa sasa.
But I see someone is being answered now.
Inaweza kuja kwako kama mwangwi,
It may come to you as an echo.
imekuja kwako kama thunder.
Inaweza kuja kama ngurumo, kama mwangwi.
I'm saying God is alive here.
Mungu yuko alive hapa.
And this graduation is live from heaven.
Na haya mahafali ni live kutoka mbinguni.
Our Father is here with us.
Baba yetu yuko hapa pamoja nasi.
He Speak out or not talk out or
Je, kweli ilinena?
okay.
Sawa.
Thank you, Father.
Asante.
Thank you, Father.
Asante.
Ruhusu sikio lako lisikie.
Allow your ear to hear.
Allow the inner ear to hear.
Ruhusu sikio lako lile la ndani lisikie.
Because God is a spirit.
Kwa maana Mungu ni roho.
He talks.
Ananena, anazungumza, anajibu,
He speaks. He answers. The voice will come to you.
na sauti itakuja kwako, sio namna ulivyozoea.
Not the way you are used. Some of you, you will hear like thunder.
Wengine mtasikia kama ngurumo,
I'm telling you.
nawaambia.
Some of you will hear like thunder.
Baadhi yenu mtasikia kama ngurumo,
Others like storms.
wengine kama dhoruba,
Others like rushing wind.
wengine kama upepo wa kisulisuli,
Rushing winds.
upepo wa kisulisuli,
Pepo unaovuma.
upepo unaovuma. Yes.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Again and again, thank you, Lord.
Tena na tena, asante Bwana,
In Jesus' name.
katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Stand up, Elijah.
Elisha.